Sasa mtazamaji wangu, naona maji yetu yameshaiva, yako tayari kwa ajili ya kuweka mchele. Na mchele wangu ni wa basmati ambao nimeshauosha na ni vikombe 2, kwa hiyo maji yangu yalikuwa vikombe 4. Na nitakoroga tu ili kila kitu kichanganyikane. Na hapa kwenye maji yangu mimi niliweka hiliki, nikaweka na pilipili nzima, nikaweka na zabibu pamoja na chumvi na manjano kwa ajili ya rangi. Kwa hiyo sasa hivi mimi nitafunika iendelee kujipika kwa dakika 20 kwenye moto mdogo mpaka maji yakauke na mchele wetu utakuwa tayari. Huku nataka kutupia macho kuku wangu anaendeleaje, na namuona bado hajaiva kwa mbele, lakini sasa hivi utakiwa hata kufungua, unatakiwa kuacha kwa dakika 20, alafu tena ndo utamgeuza tena kwa dakika 20 ili tu aive mbele na nyuma. Na mtazamaji, kama ndo kwanza umewasha TV yako au runinga yako, kipindi hewani ni Twende Jikoni. Uko nami Alia na nilikuwa na kuandalia leo mandi ya kuku, na kuku wangu nimeshamweka kwenye oven huku nikisubiria wali yetu ipate kuiva. Na mtazamaji wangu, nikukumbushe tu kipindi chetu ni kila Ijumaa saa 12:30 jioni mpaka saa 1:30. Kila Ijumaa unapata nafasi ya kujifundisha mapishi tofauti tofauti, lakini pia nikukumbushe tu wewe ambao unaniangalia mimi sasa hivi, nikwambie unaweza pia kuniambia ni pishi gani wewe ungependa kujifundisha kwenye kipindi chetu cha Twende Jikoni kwa kupitia ukurasa wetu wa mitandao yetu ya kijamii ya Instagram @stbongo, lakini pia unaweza kunifuata mimi binafsi kabisa Alu_Aziz, uniambie ni pishi gani wewe ungependa kuliona. Haya mtazamaji wangu, sasa tunaenda kuangalia ubwabwa wetu uko tayari. Najua wengi ambaye mnaniangalia, ikishafikaga hii stage ambayo mnatumia mkaa, mnaenda kufunikia mchele wenu sasa na mkaa. Lakini sasa hivi sisi tunapika hapa juu ya gesi, kwa hiyo mimi nitachukua tu njia rahisi ambayo nitaweka foil yangu. Nitaweka foil yangu alafu maji ili yakauke kabisa. Sasa hivi mchele wetu umeshaiva, lakini nataka tu maji yakauke kabisa. Kwa hiyo nitaweka foil, nitafunikia na foil, alafu ningoje kama dakika 5, alafu mchele wangu utakuwa tayari. Sasa hivi niko hapa, nitachukua tu foil alafu nitafunikia. Na nitafunikia kwa takriban dakika 5 tu, alafu mchele wangu uko tayari. Lakini tusisahau ule kuku wetu ambaye tulimweka kwenye oven. Je, yuko tayari? Na kama mnavyomuona kuku wetu anavutia, lakini sasa hivi ameshaiva kwa huku juu, na sasa sisi tunataka aive na huku kwa nyuma pia. Kwa hiyo kitu tutafanya, tutamgeuza. Na tutamgeuza kwa dakika 10 tu ili aweze kuiva na huku nje, manake huku kwa mbele ameshaiva, ni kwa huku nyuma tu hajaiva. Na ile masala yetu ambayo tuliweka tutaweka tena kwa huku juu, alafu tutamrudisha sasa kwenye oven.
Mtazamaji, kama ndo kwanza umewasha TV yako, kipindi hewani ni Twende Jikoni na uko na mimi leo Alia. Nimekuandalia mandi ya kuku na kuku wetu ameshakaribia kuiva kabisa na wali wetu tumeshafunikia na foil, uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Sasa hivi tunamsubiria tu kuku wetu aive. Na nikwambie tu kipindi chetu kinaruka kila Ijumaa saa 12:30 mpaka saa 1:30. Kila Ijumaa unapata nafasi kabisa ya kujifundisha pishi tofauti. Nikwambie tu kama una maoni au unataka kuna pishi pia ungependa kujifundisha, unaweza kunifuata mimi Alu_Aziz, uni DM uniambie mimi jamani nataka kujifundisha wali marage au nataka kujifundisha samaki na ugali, mimi nitakuletea pishi hili. Lakini pia usikose fursa ya kuja kupika hapa na mimi jikoni kwangu. Unaweza kunifata na kuniambia wewe unapenda kupika pishi gani na pishi gani haswa wewe unaenjoy. Unaweza kupata fursa ya mimi kukualika hapa jikoni kwangu tupike ili tufundishane. Sasa tulikuwa tunasubiria wali wetu uive, na baada ya dakika 15 tumefunikia na wali wetu umeshakauka maji kabisa. Na kama mnavyoona mtazamaji, wali umeshakauka maji kabisa. Sasa kumalizia tu nitatupia kidogo dania au gilgilani kwa ajili tu ya harufu na ipe rangi, lakini sitasubiri ijipike wala nini, manake sisi tunataka tu harufu. Haya, sasa hivi tunaenda kuweka kwenye sinia, manake raha hii mandi usile mwenyewe, mle kwa pamoja. Na sasa hivi mimi ndo niko kwenye kuandaa. Na kama mnavyoona mtazamaji wangu, ina rangi inavutia nzuri sana. Pia zile zabibu tulizoziweka pia zinajitokeza, na pia hiliki pia tulioweka, nasikia ile harufu yake. Haya, kwa wali wetu uko tayari. Kuku wetu je? Sasa twende tukamwangalie kuku wetu kama ameshakwisha iva na kama yuko tayari pia kwa ajili ya kuliwa. Na kama mnavyoona mtazamaji wangu, kuku wetu anapendeza, ana rangi nzuri, rangi yake imevutia kabisa. Na sasa nitaweka huyu kuku juu ya wali wetu. Na sasa hivi nitasafisha na nitapunguza meza yangu, alafu sasa nitakuonyesha jinsi ya kuandaa mandi yetu ya kuku. Na sasa mtazamaji wangu, nikishasafisha hapa, najua wali mandi hatuwezi kula na hivi hivi, yani tule dry kabisa. Nitakuandalia kinywaji. Kinywaji gani? Makinika mpaka mwisho ujue ni kinywaji gani nitaenda kukuandalia. Hapa sasa nimekuandalia carbonated drink ambaye nitaweka ice cubes. Hii ni nzuri nzuri sana tena, especially kama ni joto, wakati wa joto au time unasikia kiu, hii inakata kiu haraka sana. Na hii ni sugar syrup ambaye nimeweka tu sukari na maji, nikaipika kwa takriban dakika 5 mpaka ikakuwa nzito, na mimi nimeweka vijiko vitatu. Alafu baada ya hapo nitaweka mint. Alafu sasa nitaweka lemon. Jina lake hili inaitwa lemonade mojito. Yenyewe haswa ni kwa ajili ya lemon, inatengenezwa na ndimu. Kwa hiyo nitaweka hizi ndimu tu za kutosha.
Na mtazamaji wangu, lemonade mojito yetu iko tayari kwa ajili ya kunywa. Lakini itanywiwa na nini? Itanywiwa na pishi nililokutengenezea mimi ambalo ni wali wa mandi au mandi kuku. Mandi kuku nimeandaa kwa njia rahisi sana, na mahitaji yote nitaweka tena hapo chini ili wewe uweze kufaidika. Nikukumbushe tu, Twende Jikoni tunapatikana kila Ijumaa saa 12:30 mpaka saa 1:30. Yaani tuko hapa kufundishana mapishi tofauti tofauti, pia kuambizana ujuzi tofauti tofauti ili tuweze kuwa wakali jikoni. Na wewe kama unataka pia kuwa mkali jikoni au kuna jambo unataka kuniambia nikufundishe, au pia pengine wewe unifundishe mimi, unaweza kutufuata sisi katika mitandao yetu ya kijamii Alu_Aziz, au pia unaweza kutembelea _ST Bongo, utusearch tu hapo Instagram, utuambie ni nini unachotaka kutuambia kwa ajili ya kipindi chetu pendwa cha Twende Jikoni.